Tumaini yangu ni kwamba upo mzima wa afya, mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Open Mic za Didas TV. Muda huu unakuwa nami Machumbe Tungonola Mikristali katika muda huu wa makala yako ya usalama. Tuangazie milimani mwa tarafa la Fizi ambako kumeshuhudiwa mapigano maeneo ya NATULONGE na kuliangazia hili zaidi kujua kile kilichoendelea katika eneo za NATULONGE kati ya wazalendo ambao walikabiliana na waasi wa Twirwaneho wanaungwa mkono na M23. Tunaungana moja kwa moja na Engineer Strategy na Mubamba, msemaji wa kundi la CPLC Barfa Bebelake, Kamanda Ngoma Nzito. Engineer Strategy na Mubamba, unanielewa vizuri?
Na kufuata tano kwa tano, bwana mtangazaji.
Tuna taarifa kwamba kulishuhudiwa mapigano leo siku ya Ijumaa tarehe 16 mwezi Mei mwaka 2025 maeneo ya NATULONGE milimani mwa tarafa la Fizi. Sijui vita hivyo viliwakusanya wanani na wanani?
Bila shaka bwana mtangazaji, ni kwamba asubuhi ya Ijumaa 16 Mei mwaka wa 2025 kwenye kijiji cha NATULONGE na hapo na Kishashu, tukiwa kwenye sekta ya Lulenge tarafa la Fizi, ni kwamba kuliripotiwa mapambano makali kati ya wazalendo wa CPLC FABB, kundi linaloongozwa naye Luteni Jemadari Delphin Kalembe Ngoma Nzito, ambao walikabiliana na jeshi la Rwanda linalounga mkono waasi wa Twirwaneho wakisaidiwa na waasi wa Burundi wa Red Tabara. Mapambano yalianzishwa hapo asubuhi kabisa, wakati ambapo waasi wa Twirwaneho pamoja na washirika wao walitamani kupenya ili kuangamiza raia wa kijiji cha Kabanja, Kitumba, Kinyokwe, Kijombo pamoja na Ngandura. Wazalendo wa Biloze Bishambuke walipo tambua kwamba waasi tayari wana mbinu za kupenya ili kwenda kuangamiza raia, waliingilia kati kwa sababu wao misheni yao kuu ni kuchunga usalama wa raia na mali yao, kulinda nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hata senti moja isiweze kubebwa na majirani wabaya ambao ni Rwanda. Vita viliweza kuanzishwa papo hapo na risasi ya rasharasha pamoja na silaha nzito nzito ziliweza kusikika wakati ambapo wazalendo walikabiliana na waasi hao, na waasi waliweza kurudishwa nyuma, kisha wao kupoteza watu wengi sana, bwana mtangazaji.
Watu wengi kama na idadi ya watu ngapi? Mnapozungumza watu wengi, yani tunatakiwa tujue idadi ya upande wenu, matokeo upande wenu mlikufa wangapi na upande wa waasi walikufa watu wangapi?
Bila shaka bwana mtangazaji, kukumbusha tu ya kwamba majeruhi wa waasi mpaka sasa wanapata matunzo hapo kwenye hospitali ya Minembwe, ukifahamu ya kwamba Minembwe inadhibitiwa na waasi wa M23. Waasi 16 waliweza kuuliwa, ndio maiti ambazo sisi tumeziogota. Majeruhi 26 pia ziliweza kuogotwa. Silaha ndogo ndogo, yaani AK-47 sita za waasi tuliweza kuzichukua. Kwa upande wetu kuna vijana wetu wawili ambao waliweza kufariki na tukiwa na majeruhi watatu. Bwana mtangazaji, ni kwamba majeruhi ambao sisi tunayo wanaendelea kupata matunzo nafasi ambapo kwa sasa wanashughulikiwa na waganga ili hali waendeleshe shughuli zao za kulinda usalama wa raia na mali yao. Ukifika hapo na Kishashu utaona jinsi waasi walikuwa wana maiti zilikuwa zinaogotwa kama vile uyoga, kwa sababu vijana wa kundi la Biloze Bishambuke walifanya kazi kabisa kwa faida ya raia na wakawazuia waasi ili kwamba wasiende kuangamiza raia.
Ninyi ndo mmeshambulia ama M23 na Twirwaneho ndo wameshambulia?
Waasi walikuwa wanatamani kuelekea kwenye vijiji vya Kabanja, Kinyokwe, Kitumba, Ngandura pamoja na Kijombo, ndipo wazalendo waliweza kuwazuia ili wasiende kuangamiza raia na kupora mali za raia, kuunguza vijiji vya raia huko kwenye vijiji ambavyo vilikuwa vinalengwa.
Upande wa Rugezi tulikuwa na taarifa zamani, tulifanya na wewe mahojiano kwamba mumewafurusha waasi Rugezi hadi Bigaragara. Sijui kwa leo tena tumesikia kwamba hao waasi wamerejea hadi sasa mji wa Rugezi umekuwa upande moja wazalendo, upande mwingine waasi. Imekuwaje tena?
Sijui habari hiyo uliitoa wapi wana mtangazaji, lakini mimi nilikwambia kama waasi walitoka hapo kwenye walikuwa kwa sabuni Kwa sasa wanapatikana nafasi ambapo inaitwa na Mromba, lakini ni sehemu tu ya Rugezi, lakini bado hawajatoka kwenye Rugezi. Yaani sisi tuko ngambo moja na wao wanapatikana ngambo ingine, lakini karibuni wataondolewa.
Na kwa sasa raia wategemee nini kuhusiana na hizo operation upande wa milima zaidi ya tarafa la Fizi?
Bwana mtangazaji, sisi wazalendo tunapambana na jeshi la Rwanda kama jinsi ninavyosema, siku nenda siku rudi, na mnajua namna gani jeshi la Rwanda lina umahiri, namna gani jeshi la Rwanda linapewa misaada na nchi za Ulaya, namna gani wanapewa misaada na nchi za Asia na hata nchi za Umoja wa Ulaya pamoja na Marekani. Lakini sisi hatubabaiki na hilo, kwa kuwa tunajua kama tuna haki ya kutetea udongo wa mababu zetu, tuna haki ya kulinda raia na mali yetu, tuna haki ya kuzuia nchi ya Kongo hata senti moja isiweze kuenda kwa nchi ya Rwanda ambayo siku nenda inazua mbinu ili kwamba iweze kupata namna ya kupora rasilimali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wito wa raia ni kwamba sisi wazalendo tunaomba raia iweze kutuunga mkono, hasa itumainie kwamba pekee ambao wana uwezo wa kuwagomboa, ambao wana uwezo wa kuwalindia usalama, ambao wana uwezo wa kuweza kuzuia nchi yao isiweze kubaguliwa na mali yao isiweze kuporwa ni wazalendo pekee. Kwa upande wa nyanja za juu za tarafa la Fizi, eneo ambamo linamilikiwa na wanajeshi wa Biloze Bishambuke, kundi linaloongozwa naye Luteni Jemadari Delphin Kalembe Ngomazito, raia waendelee kutumainia hilo. Alafu tuseme kwamba mashirika za kihutu ziweze kuwajia na misaada maelfu ya watu ambao kwa sasa wanakadiriwa kuwa 10,000 wanaoishi porini, wamoja wao, wengine wanaishi vibaya huku wanalala nje kwa sababu ya kukosa nyumba zao ambazo ziliweza kuunguzwa na waasi wa M23 wakishirikiana na jeshi la Rwanda na wakiungwa mkono na waasi wa Burundi wa Red Tabara. Bwana mtangazaji,
Na bwana Engineer Strategy na Mubamba Didas TV tunasema shukrani sana kwa muda wako na wenda tukutakie jioni njema.
nasi pia tunakushukuru bwana mtangazaji kwa kuwa unachangia vilivyo kwa kuweza kupasha raia, milioni ya raia ulimwenguni yale ambayo yanajiri kwenye nyanja za juu za tarafa la Uvira, Fizi na Mwenga.
Asante.